Vita ambavyo vinaendelea kule nchini Gaza, mpenzi mtazamaji, kila kukicha zinazidi kuleta sura mpya katika ulimwengu mzima. Polisi nchini Ujerumani wamevunja maandamano ambayo waandamanaji wamejitokeza kupinga vita ambavyo vinaendelea kule Gaza. Waandamanaji waliweka kiasi cha mahema 20 na walishikana mikono kuunda mstari mrefu kabisa kuzunguka mahema. Polisi wa Ujerumani wamesema wamevunja maandamano ya mamia ya wanaharakati wanaunga mkono Palestina ambao walikuwa wamekaa kwenye uwanja katika chuo kikuu cha Free mjini Berlin mapema siku ya leo. Hatua ya hivi karibuni kama hiyo ya mamlaka wakati wa maandamano ambayo yametikisa vyuo vikuu nchini Marekani yakiendelea kote Ulaya. Waandamanaji waliweka kiasi cha mahema 20 na walishikana mikono kuunda mstari mrefu kuzunguka mahema. Wengi walikuwa wamefunika nyuso zao kwa barakoa za matibabu na walikuwa wamevaa kofia vichwani mwao, wakipiga kelele kama vile vita, vita, vita Palestina, stop vita Palestina. Mapema siku ya jana Jumanne, polisi wa Uholanzi waliwakamata wanaharakati wapatao 125 wakati walipovunja kambi kama hiyo ya maandamano ya Wapalestina katika chuo kikuu cha Amsterdam kule nchini Uholanzi. Katika habari picha hapo unaona polisi wa Ujerumani wakishuhudia maandamano yanayounga mkono na Palestina. Pia katika hizo habari picha nyingine unaona hayo ni mahema ambao waandamanaji ambao walikuwa wamejenga na kushikana mikono na kuweza kufanya maandamano hayo wakipinga vita ambavyo vinaendelea nchini Israeli kule pamoja na Gaza. Mpenzi mtazamaji, huku Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Marekani imeiambia Rwanda iviadhibu mara moja vikosi vilivyofanya mashambulizi pale Goma. Marekani imetoa wito kwa Rwanda kuiadhibu vikosi vilivyohusika kufanya mashambulizi kwenye kambi katika viunga vya mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imevishutumu vikosi vya Rwanda kwa kuungana na waasi wa M23 katika mashambulizi dhidi ya kambi moja ya wakimbizi wa ndani katika viunga vya mji wa mashariki mwa Goma ambapo watu wasiopungua 9 waliuawa. Msemaji wa serikali ya Rwanda Makolo alikuwa ameripoti kwamba shutuma za Marekani ni upuzi mtupu, akiandika katika mtandao wake wa kijamii wa X kwamba Rwanda ina jeshi ambalo ni la kitaalamu zaidi na haliwezi kushambulia kambi ya watu waliolazimika kuyakimbia makazi yao. Alipoulizwa siku ya jana kama Marekani inasimama na madai yake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller amesema hawabanduki kutoka katika msimamo huo. Miles aidha alisema serikali ya Rwanda lazima ichunguze kitendo hicho kiovu cha kinyama na kuwajibisha wale wote waliohusika na kwamba wameliweka jambo hilo wazi kabisa kwao. Anakuambia Marekani kwa muda mrefu imekuwa ikisema kuwa ina ushahidi wa kutosha kabisa kwamba nchi hiyo inaunga mkono waasi au wa M23 ambao kwa kiwango kikubwa ni watu wa jamii ya Watusi na walioanzisha tena kampeni yao ya kutumia silaha mnamo mwaka 2021 katika taifa hilo ambalo kihistoria limekuwa likiyumba kutokana na mizozo. Wanakwambia lakini kauli mpya ya Marekani iliashiria kutuma na kutoa hatua za moja kwa moja kwamba zisizo za kawaida za kuhusika kwa Rwanda. Serikali ya mjini Kigali ilisisitiza siku ya Jumapili kuwa madai kwa kwamba Rwanda ilikuwa na mkono wake katika mashambulizi dhidi ya kambi ya wakimbizi wa ndani hayana uhalali wowote na kuishutumu Marekani kwa kuilaumu Rwanda kwa kitu ambacho anakwambia haijakifanyia uchunguzi. Rwanda imesema katika taarifa kwamba haitabeba dhamana kwa kushambuliwa kwa bomu katika kambi ya wakimbizi wa ndani katika viunga vya mji wa Goma au kwa mapungufu ya kiusalama ya kiutawala ya serikali ya Kongo, ikitoa wito kufanya uchunguzi wa kuaminika ili kubaini hasa kilichotokea. Rwanda imekanusha madai kwamba inawaunga mkono waasi wa M23, ingawa Rais Paul Kagame ametoa kauli kuunga mkono azma ya Watusi wanaoishi nchini Kongo. Kagame pia amewahi kuitaka serikali ya mjini Kinshasa ichukue hatua dhidi ya kundi la waasi la Wahutu nakwambia kwa kuwa wanafungamano na watu waliofanya mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda, ambayo mengi anakuambia waliwalenga Watusi. Marekani imetaka kufanya upatanisho kati ya Rwanda pamoja na Kongo, huku waziri wa mambo ya nje Antony Blinken Akikutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame mwezi Januari mwaka huu na kutoa kauli za matumaini kwamba Rwanda ingeshiriki mchakato wa kidiplomasia. Nchini Tanzania tunaambiwa wakati saa 72 zilizotolewa na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa wakala wa barabara nchini TANROADS kukamilisha ujenzi huo zikikamilika, uwezekano kazi hiyo kukamilika ndani ya muda huo uko mbali kutokana na wingi wa maji katika eneo hilo. Wanakwambia waandishi wa habari wameweka kambi katika kijiji cha Matandu na kujionea shughuli ya ujenzi wa daraja la muda mfupi la Matandu ambalo ni moja kati ya madaraja mengine manne yaliyokatika katika mkoa wa Lindi na kukatisha mawasiliano. Siku ya jana Waziri Bashungwa alitembelea ujenzi wa barabara pamoja na madaraja yaliyokatika na kujionea shughuli hiyo inavyokwenda, huku akisisitiza kwamba kazi hiyo inatakiwa kukamilika ndani ya masaa 72 tu. Mbali na Matandu, sehemu nyingine iliyoharibiwa ni Somanga ambako madaraja yamesombwa na maji na kusababisha ugumu wa mawasiliano kati ya wasafiri wanaotoka Dar es Salaam kwenda kusini ya Lindi pamoja na Mtwara. Wamezungumza na baadhi ya madereva siku ya jana wakieleza kuwa hakuna uwezekano wa kazi hiyo kukamilika ndani ya saa 72 kwa kuwa maji bado ni mengi yanatiririka hasa huko Matandu. Anasema anatokea Mtwara kufuatia saruji naelekea Dar es Salaam. Hapa tunavyoona ujenzi unavyokwenda hawatamaliza kesho. Sikatai maji leo yamepungua kwa kiasi kikubwa, lakini hapa kwenye daraja maji ni mengi kiukweli. Hizi saa 72 alizosema waziri sio kweli, haitakamilika. Ningemwomba waziri aongezee muda kuliko kusema saa 72 likamilike, amesema Saidi Abdalla. Dereva mwingine anayetoka Mtwara kwenda Dar es Salaam pia anafahamika kwa jina la Haji amesema matumaini ya kumalizika kwa daraja hilo ndani ya saa 72 hayapo. Anakwambia amewaomba viongozi wote wa serikali wakiwemo mawaziri wa ujenzi waliangalia jambo hili. Mimi sio mkandarasi wala mtaalamu wa ujenzi, lakini kwa macho ya kawaida tu hawawezi kumaliza kwa saa 72 hapa kwenye daraja. Maji bado ni mengi, kujaza mawe leo kesho wamalize sio kweli. Wanakwambia abiria aliyekuwa akisafiri kwa lori kutoka Mtwara kwenda Pwani, Maimuna Juma ameomba serikali iangalie namna ya kufanya waongezewe muda ili wakandarasi waweze kujenga kwa ufanisi zaidi. Japo anasema tumekaa sana leo, siku ya 4 iko tuko hapa, lakini kwa maagizo aliyotoa waziri saa 72 ili daraja likamilike sio kweli, amesema Maimuna. Kutokana na kukosa huduma mbalimbali za kijamii, baadhi ya malori yameondoka katika eneo la Matandu na kwenda kuegesha kwenye hoteli zilizopo katika maeneo hayo. Mmoja wa madereva hao Abdalla Sulemani amesema kutokana na mazingira ya eneo la Matandu kuwa sio rafiki, anakwambia wenzao wameamua kuondoka na kwenda kupaki kwenye mahoteli kwa kuwa hakuna uhakika wa kuondoka siku ya Alhamisi. Upatikanaji wa huduma za jamii katika eneo la Matandu umekuwa ni hatarishi kwa kuwa hakuna vyoo wala maji ya kuwasaidia, hali inayosababisha magonjwa ya mlipuko kuweza kutokea. Mariam Alex amesema inawalazimu kwenda kujistiri kwenye vichaka, japo wanahofia kukutana na wadudu wabaya, lakini hawana namna nyingine. Mpenzi mtazamaji, hata hivyo, waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amesema hata sita kubadilisha timu ya wataalamu pamoja na makandarasi wanaendelea na kazi ya kurejesha mawasiliano ya barabara, hivyo kutokana na kasi ndogo ya kazi na usimamizi. Bashungwa amesema hayo siku ya leo baada ya kutoridhishwa na usimamizi wa kasi ya urejeshaji wa mawasiliano katika eneo hilo na kumtaka mkandarasi kuongeza kasi ili wamalize zoezi la ndani ya muda ambao ametoa. Mimi naweza kukufukuza na timu yako yote, bora niwaambie Watanzania hii timu imefeli na niagize nyingine ambayo inaweza ikaja kufanya kazi. Hatuwezi kwenda hivi, alisema Bashungwa. Aidha, Bashungwa amemwagiza mkurugenzi wa matengenezo ya barabara TANROADS kutafuta na kuongeza magari ya kubeba mawe pamoja na vifusi pamoja na mitambo ili kazi ifanyike usiku na mchana bila kusimama. Katika habari picha, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo, hilo ndo eneo wanakuambia muonekano wa barabara ya Lindi kwenda Dar es Salaam ilivyoathiriwa na mvua kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Barabara imekatika katikati kutokana na mafuriko ambayo yanaendelea kulikumba eneo la Afrika Mashariki.